Najua kuna watu wengine kama mimi walikazia Arsenal. Nyie endeleeni kukaza. Mimi leo sijakaza. Mimi leo hata nasikia vizuri sana nikaze kitu yenye najua hata siwezani naye. Sina uwezo. Nikaze nini? Obvious ni win kwa Arsenal. Ninataka kuwin game sijui ngapi. Ni kuwin kila mahali, kila kona. Si Champions League, si Premier League, si wapi. Sasa hata singekuwa inapigwa Premier League hata sisi Man U basi ndio tungekuwa tunakaza. At least sasa inapiga kila timu kila mahali. Kila mahali ni kushinda shinda tu. Sasa tuseme tu hata next week timu inakutana na Arsenal wajue tu wata lose. Sunderland wajue tu tunaenda ku lose. Yaani ukikutana na Arsenal unajua tu mimi hapa ni acha niende niache tu point 3. Sasa hiyo ndio kitu iko. Na mi sasa hata siwezi kazia Arsenal saa hii. Siwezi. Na kwa nikazie kwa timu gani? Nikazie na Slavia. Slavia. Ingekuwa hata at least hata timu nyingine hata ndo ningekaza, lakini nikazie na hata ingekuwa Benfica. Lakini nikazie na Slavia. Slavia furaha. Hii timu sasa tuachane tu nayo ifanye venye inataka. Ifanye tu venye ikitaka kupigana na wakina Barcelona huko, Real Madrid, wauane huko, wakina Bayern huko, sawa, acha sisi.
Slavia Prague 0, Arsenal 3. Yani Slavia mnanyoroshwa na wanyonge wa England. Timu yenye hata haina hiyo kikombe ya Champions League, lakini kila mtu anajua Arsenal can never win Champions League. Wao washarogwa. Watatolewa huko mbele. We are still hate watching hadi watolewe. Hapo maybe quarters hivyo. They will never win UCL. Hadi their legends wanajua hivyo. Their ancestors wote they know and everybody knows. Hata mafans wa Arsenal wanajua Arsenal will never win UCL.
Hey, wageni unakimbia ukienda hapo na hujamaliza game ya UEFA.
Hapana, hii game ya Slavia ilikuwa imeisha mapema.
Ah, Slavia.
Eh? Si eh?
Slavia. Ah, Slavia.
Si Sylvia.
Ah.
Mimi okay, tumie hiyo yako. Niambie watu wangu wa Arsenal. Hii sijui Slavia kupiga Arsenal ni ngumu. Arsenal raundi yetu tupigwi. Raundi watu wanatupiga picha peke yake ama kiss. Ni picha na kiss na kufungwa maybe mdomo, maybe kamba ya viatu na maybe mlango na shot on target. Shot on target maybe watu wapige shots Alfakir. Maybe watu wapewe mashot zao. Juu hakuna shot on target kwa Arsenal timu wakala. Slavia tulikwambia mapema, usicheze na Arsenal au utapata shot on target. Unaona sasa tumesha win. Tumesha win. Alafu Mikel Merino. Mikel Merino, huyo kijana ni striker bwana. Huyu kijana ni striker. Watu wangu wa Arsenal, kalma kalma. Raundi EPL ndani, UEFA ndani, Carabao Cup ndani, AFA vikombe zote bwana. Hata Gayoko za kuwa. Gayoko za kuwa Sylvia ama Slavia. Umesema ni?
We, maadui wa Arsenal, kuja hapa kidogo, kuja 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 kuja. Mnajua kitu yenye inaitwa kufunga virago, kufunga mzigo? Bas, kama hamuelewi nataka niwaelezee. Fungua bag zenyu vizuri. Hapo ndani hiyo bag nataka uweke hapo hivi chuki. Nataka hapo uweke hate watching hapo ndani. Nataka hapo uweke kukazia Arsenal hapo hivi ndani. Nataka uweke hapo hivi kutaka Arsenal ipoteze game hapo ndani. Aya sasa funga. Funga, funga. Ondoka. Enda. Enda. Kimbia na hiyo bag yako ya chuki. Sasa wewe unataka Arsenal ipigwe kama hata shot on target game mzima inapatikanaga tu mmoja peke yake na ni bahati kibahati bahati. Na unakuja kukazia Arsenal, utashikwa na pressure. Utashikwa mpaka hivi na ulcers. Jameni, hatutaki uende mapema. Wachana na Arsenal. Hiyo ni kitu itakumaliza bana. Tunakazia Arsenal. Kazi hii Arsenal ya sasa hatupigiki, hakuna shot on target. Tuko moto. Sasa tuko fire. Sasa hizi ni stima. Sasa sisi ni wabaya. Na mimi nimeshawaambia mara mingi, kama kitu ni mbaya, ni mbaya. Learn to appreciate. Kama sisi ni wanoma, sisi ni wanoma. Hiyo maneno mko nayo, mnajaribu kukaza, mnajaribu kuweka sijui oh nini, mfanye sijui nini, sijui Arsenal itapigwa, sijui oh tuna hate watch, sijui leo mpaka tumenunua jezi ya opponent. Hizo vitu haziwezi work. Si Arsenal ya hii saa hii. Hii Arsenal ya saa hii nataka niwakumbushe. Tunaenda for the Champions League. We are going for the Premier League. Tuko very ready for the EFL Cup. Hata FA ianzishwe saa hii mapema. Watu waambie mtupatie hata hao maadui wakubwa. Tuanze na hao. Juu hatupigiki. Saa hii hatupigiki. Tuko moto, tuko fire. Wewe. Wachana na Arsenal.
Watu wangu, leo mniruhusu nisitaki kupiga kelele. Najua mimi nisipopiga kelele sikiangi utamu. Mimi ni noise maker. So kwa leo mniruhusu sitaki kuamsha majirani. Sasa kwanza leo nimekuja nataka kuongea vibaya kiasi. Nataka kuongea vibaya. So mniruhusu niongee vibaya kidogo. Kuna watu ambao wanashindanga wakisema ati mimi ni fan wa Arsenal. Hao watu ujinga ndio inawasumbua. Ujinga ndio inawasumbua kwa sababu mimi niliamua this time round kwa ball nitatumia hii. Sitatumia hisia kwa sababu ukianza kutumia hisia unakuwa mjinga. Kuna wakati nilisema Merino ni striker. Merino ni striker Na anaweza cheza namba 9 vizuri. Na nikasema Arteta ni genius this time round kwa sababu Arteta alinunua wachezaji ambao wanaweza cheza different various position in the pitch na wacheze vizuri na wadeliver. Leo Merino amecheza kama striker na akafunga bao 2. Amecheza kama namba 9 na akafunga bao 2. Na kuna video nilileta hapa Merino akiwa international alipokuwa akifunga. Nikawaambia huyu jamaa position zenye anacheza. Nikamwambia huyu jamaa anacheza position 4. Nikamwambia anacheza position 4. Unajua naongea haraka haraka, ulimi wangu inateleza. So imagine, nikawaambia anacheza kama center midfielder, defensive midfielder, center midfielder, attacking midfielder na striker. Watu wakasema mimi nimeruka akili. Sasa leo si Arteta ameprove hiyo? Si nilisema na Arteta ameprove. Jamaa amecheza kama namba 9. Kama namba 9. So nimewambia Gyökeres asipokuwa Arsenal, Gyökeres asipokuwa, Martinelli asipokuwa, Jesus asipokuwa, hata Eze anaweza cheza namba 9, hata Eze anaweza cheza namba 9. So Arsenal iko vizuri. Mimi niliamua tu nikasema this time round itakuwa tu genuine kama Mkamba. Wakamba unajua anakuwa tu watu genuine. Hajuangi kudanganya. Nikasema tu itakuwa tu kama Mkamba. Of course mimi si Mkamba. Lakini nikasema itakuwa tu genuine. So mmeona sasa results. Hope mmenisikia. Hope mmenisikia chenye nimeongea. Leo nimejaribu kuongea na chini. Mmenisikia? Ni sawa. So mmeona chenye nimewaambia guys. Sasa leo nimeprove wrong. So wale wenye walikuwa nasema mimi sijui ball, mimi ni fan wa Arsenal, nyinyi ndio fan wa Arsenal kwanza. Nyinyi ndio fan wa Arsenal. Mimi sio fan wa Arsenal. Na mpunguze ujinga. Mpunguze ujinga.
Man United can't get 5 wins in a row, but Arsenal have only got it done it twice. Arsenal are the most boring team I have seen in my life. No excitement, no drama, no thrills, just clean sheets and wins every game. My striker is struggling to score, but their CDM is scoring for fun. Top in the Premier League, top in the Champions League. No one can stop them.
All our enemies are suffering. All our enemies are suffering. Ati kuna dui wa Arsenal timu Bwakala alikuwa anangojea ati saliva itupike, ati saliva itupike. Saliva?
Hapana, si Saliva, ni Salavia.
Ni sala?
Salavia.
Okay, tumia hiyo yako, acha tumia hiyo yako. Mimi nilikuwa najua kama mfano wa Arsenal, kupigwa na hiyo team ni ngumu. Hiyo team haiwezi piga Arsenal. Wako na bahati sana, wako na shot on target. Hatukuwapatia shots. Hatukuwapatia shots. Sisi na Arsenal team Bwakala, sisi tuko on fire, tuko on form. Na niliwaambia tangu tuanze kucheza UEFA, hakuna team imetupiga bao. Hakuna timu imecheka na nyavu ya Arsenal, nyavu yetu bado ni vajo. Raya ameweka bado virgin yake tight pale UEFA Champions League. Tuliwaambia round hii inakuja home. Round hii UEFA Champions League inaletwa Emirates Stadium. Na ukidhani hiyo ni jaba, jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Sisi hata hatujafurahia hiyo penalty. Sisi kama watu wa hatujafurahia hiyo penalty kabisa. Sisi tulikuwa tunataka kona bana. Kona ndo zetu sasa. Hizo ndo zetu zetu sasa sisi kama watu wa Arsenal. Sisi kama the Gunners, sisi ni kona ndo tumesema tuna petition ni kona zetu ndo tuachiwe sisi kila siku. Hiyo mambo mnatupatia penalty zetu tutaki. Juu sasa kama Bukayo Saka in 3 matches akona 2 goals. Hapo UCL. Petition bana, tuwekee kona ndo zikuwe zetu zetu hizo. Hizo ndo tumezoea. Kona. Ha? Ndio sijui kama watu wangu nyinyi mnaona remontada hapo hivyo ya Slavia. Wacha tuone remontada teketeke. Itakuwa ni mbaya. Ama.
Hiyo game nimeona ni kama tuko zoezi. Kwani iko nini?
Half time pale tumeona Arsenal ishapiga Slavia Praha 1-0. Game imekuwaje?
Hiyo game nimeona ni kama tuko zoezi. You mean sioni intensity ya Arsenal pale. Sioni hata kama tunajituma sana.
Yeah.
Hata hiyo pena wametupatia pena tu ile ya clear game hii, tutulie kidogo. Hiyo game hatujabebwa, ilikuwa yetu lakini tulikuwa tunataka.
Sema leo umebebwa na pena.
Sisi tunataka tukipatiwa penalty inakuwa corner.
Yeah.
But
Tunaona hii timu ndogo inawashinda kupiga, inawashinda ku break defense, hamuja break, midfield yao imekuwa ngumu, huko defense yao pia ni ngumu. Unadhani hii game itaisha ngapi?
hii game tuna win na kikundi pale tuko serious ni inaweza ingia mkono bado. Na bili
Mkono. Na half time ulisema game inaenda 5-0 half time. Half time.
ingetoka this 3-0.
First half ulisema ni 5-0 bwana.
3.
Full time ukasema inaweza fika 11.
Sawa basi, ni 1-0 first half. Mimi naambia watu wangu wa Arsenal msikufe moyo, juu bado second half bao zingine zinaweza ingia. Tumebakisha bao ya Saka, Saka anafaa afunge bao ya halali sasa.
Sasa hivi Bozo wanasema hakuna mpira mnacheza, hata heri mngebaki tu mcheze FA huko nyumbani. Tunasema nini hapa na game ishakuwa mbaya.
Hao wanaongea juu saa hii tayari sisi tuko na clean sheet na tunapanda juu ya meza. Okay, Google saa hii EPL ama UEFA number 1 kwa table ni Arsenal as we
Score prediction full time game inaisha ngapi?
Game full time nilisema bado 5, niko kwa 5 bado. 5-0.
5 kwa Tupatane full time.
5 kwa Tupatane full time.
Sawa.
Anaitwa Bukayo Messi Saka, El Captino, the best captain in the whole world. Mahali imefika sasa Bukayo Saka ashikwe apimwe jameni. 6 shots on target za Arsenal zote ni za Bukayo Messi Saka, alafu unataka kumkombea hapa na Bryan Mbeumo, unataka kumkombea na Pedro Neto. Are you out of your mind? Unataka kumkombea na Gittens. Bana, nataka niwaambie hivi. Bukayo Messi Saka ameshikilia Arsenal mzima. Ati yeye amefunga penalty, angekuwa mkali angefunga baya ya kujitafutia. Kwani kuulize kama ingekuwa mbaya, refa angepima. Kama basi kipa angekuwa mkali angeshika basi. Lakini juu Bukayo Saka ni mkali, anajua mahali net iko. Amecheka na nyavu. Arsenal inaongoza 1-0 first half. Nataka niwaambie hivi, anapiga leo hat-trick. Hakuna timu kama Arsenal, ameshikilia nini mzima, England mzima. Na sasa nataka niwaambie hivi, sasa hii polisi wako kazi. Ukipatikana unafanya misinterpretation of information unawekwa ndani. Usijaribu kucompare sasa Bukayo Saka na Mbeumo na Pedro Neto na Gittens, utafungwa jela. Na tijua Tidoku, ati Foden, akina nani hao? Utafungwa jela. Huyu jamaa ni mkali na bado Isaac bench.
Arsenal are on top of the Premier League and the Champions League. Bro, they are number one. They might win both. Mikel Arteta is actually cooking. Another game, no goal scored against Arsenal. Another game, another clean sheet for Arsenal. We are saying clean sheet FC every day. Every single day. Raya doesn't even need to do anything. Bro can literally be playing FC 26 during a match and Arsenal still won't concede. That is how good the defense is. We don't speak about that penalty Slavia should have got though, because Slavia should have got a penalty at the end. I'm not even joking. And they could have scored that pen, but knowing Raya, he probably would have saved it for that clean sheet record. But yes, Arsenal, another game, another clean sheet. It's a joke right now. Mikel Merino brace, Bukayo Saka goal. The fact that they're on top of the Premier League and the Champions League, they might win both because they don't concede goals. Chelsea have a record of conceding 15 goals in one season. Arsenal, in November, playing 2 games already in November. They've not conceded in October. They've not conceded in November. This whole season, they've only conceded 3 goals. They might break that Chelsea record.
Sisi tuliwaambia na tukazidi kuwaambia, kuna jezi ukiona tumevaa tu unajua ni clean sheet ndakas. Kuna jezi ukiona tu tumevaa, tukivaa hii tu usijaribu kuuliza score, wewe uliza tu Arsenal walifunga ngapi, achana nao watu wengine. Hao hawezi funga. Tulisema sisi mafans wa Arsenal mtufunge macho tusione tukiwin, ama mtufunge mikono na miguu tuache kushangilia hizi wins. Hizo ndio mambo na ambazo mnaweza tufanyia. Saizi ati Gyökeres kuwa sijui unajua Merino wewe? Mnamjua Merino? Anyways, hapo katimu kalikuwa kajaifungwa hapo kwao kutoka Disemba 2024, lakini Arsenal tulipoingia ndani ya mchezo, historia imeenda. Historia imeingia mitini. Skip. Refa hata ungewaachia hiyo penalty, ulikuwa umejaribu kuwapatia assist. Ungewaachia. Kwani Raya kazi yake ni nini? Raya kazi yake ni nini? Anyways, tuliwaambia hii raha ni ya siku zote na haiishi leo bwana. Wewe.
Hii story ya Mikel Merino. Hii story ya Mikel Merino inanichanganya sana. Huyu kijana nani alimtrain? Nani alikuwa anamtrain akiwa academy? Angemweka striker. Huyu msanii midfielder na akianza pale mbele kama mshambulizi. Ameweka brace leo. Leo ameweka brace. Na kuna watu ambao player wao hawawezi funga UEFA hii season. Hata in fact hawachezi UEFA, wanacheza hata Carabao walitatu leo. Mnawajua. Sitawataja leo. Lakini Mikel Merino tayari ameshaweka brace yake UEFA na Raya amesema kufungwa maybe mdomo, kufungiwa maybe kama ya viatu ama mlango yake ya home afungiwe peke yake. Jua afungwi. Raya afungwi. Ekeni Raya Golden Glove mapema. Wekeni Raya Golden Glove yake ya UEFA mapema, ya EPL mapema. Na Arsenal round hii tunabeba UEFA, EPL, Carabao na FA. Vikombe zote tunabeba bwana. Timu ni hii. Na ukiona nyingine nyekundu, wajua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Msifikirie hatuna screenshot za number 1. Msifikirie hatuna screenshot za number 1. Tuko na screenshot za number 1. Sisi kama Arsenal. Eh? Pale English Premier League number 1, Champions League number 1. Tuko na screenshot zote. Eh? Utasikia mtu akikuja comment section akiniambia ati kuna matimu hazijacheza. Ndio maana tuko number 1. Arsenal sasa ni number 1. We na wivi yako, shauri yako. Sasa tuko number 1, tuko Champions League number 1, tuko Champions League nini? Tuko number 1 EPL. Eh? Ni venye tu Carabao na nini haina number 1 na FA. Hiyo ni cup tournament. Ni venye haina, lakini bado tungekuwa number 1. Nasema baraka hii Arsenal itatua nayo. Eh? Sasa na hizo injury aki kuna watu sijua kuna kitu inakaaje. Wanajaribu kutukazia, wanajaribu kukaza, wanaharibu manguo. Kusema tu kweli, wanakaza hadi wanaharibu nguo juu ya kukaza. But tuko na screenshot ya number 1. Si ati hatuna, tunakuanga haraka sana, tunakuwa chap chap. Sasa sisi ni machopi. Sisi kama fans wa Arsenal, sisi ni machopi. Tushaona, tuko na hizo screenshot. Kama unataka mimi nakutumia. Eh? Eh? Mimi siuzi hizo screenshot.
Mimi nakupatia tu bure. Zimejaa hivi. Zimejaa hivi hizo screenshot. Hebu tuchangamke. Kama unazitaka hebu ni call. Hebu ni call haraka haraka nikutumie hizo screenshot zetu. Eh? Kama unazitaka screenshot ya kuwa number 1, hebu ni call haraka haraka. Chukua namba yangu kwa bio. Pia jezi naweza kupatia. Pia jezi ndakupatia. Hebu changamka. Screenshot nimejaza screenshot ya number 1. Hii furaha, yani Arsenal itatua na furaha hivi. Arsenal imeamua kutumaliza tu kabisa na furaha. Sisi mafans wa Arsenal. Hey.
Hii ndio season yetu man ya kubeba vikombe vyote.
Ya kufanya nini? Kwena.
Kwani iko nini?
Naona Arsenal ishakanyaga pale Slavia Praha 3-0 eh? Game unaje?
Hiyo game iko fiti.
Eh.
In fact niliona first half watu wakasema hii iko boring, which is true.
Yeah.
Ilikuwa hata watu wengi pia wamesema ilikuwa boring watu wa Arsenal.
Hata wewe ndio ulisema iko boring. Si ilikuwa boring eh.
Yeah, yes, ilikuwa boring.
Eh.
Lakini second half tumekuja tukafunga job.
Eh.
Tukafunga bao mbili ikaisha 3-0.
Eh.
Mimi kama fan wa Arsenal niko na furaha iliyoje?
Yeah.
Niko na furaha tele.
Eh. Eh.
Tumewin na ni furaha.
Mikel Merino bao zake mbili. Kijana wenu pale Saka amepata penalti akafunga. Hii inakuambia nini about Arsenal sasa hii?
Sasa tuko on top na number 1 na nashukuru madefender wetu na David Raya.
Eh. Yes.
Number 1 wanasemanga the best way to win a game is to defend.
Yeah.
Defensive tuko on na saa hizi magame zinaenda. Hata sijui ni game 9 ama 10 tujafungwa bao.
Eh.
Hata siwezi kumbuka ya mwisho ni ile ya sijui Szoboszlai ama sijui nani. Siwezi kumbuka game yetu ya mwisho kufunga.
Yes.
So watu wangu wa Arsenal tuko on form na tunang'ang'ana.
Eh.
Na bao ya Merino imetubambia kuwa Mikel Merino ni striker, huyu si midfielder huyu.
Eh. So unajaribu kusema nini? Arteta mtumie kama striker sasa hii.
Huyo aekwe acompete na David acompete na Victor Gyökeres, acompete na Havertz na waongeze Mikel Merino.
Eh. Eh.
Atoke midfield.
Na Jesus sasa umpeleka wapi Jesus?
Eh? Jesus mjaa si midfielder ule. Ule ni saba boy, ule ni winger.
Eh. Mm.
Acompete na Martinelli.
Sio striker tena.
Ule acheze kwa winger, acompete na Martinelli na kina Saka na kina Madueke.
Yes.
Sasa tuko na depth.
Mm.
Sasa tuko na depth. Pale ka striker, waneke Mikel Merino, Gyökeres na Havertz, tumalize shughuli.
Eh. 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 Wote watatu. Na wingers wa gani tena?
Wote watatu.
Saka wasicheze.
Saka wacheza kwa wing. Nasema kwani wa compete.
Eh. Options za striking.
Yeah.
Sasa Arsenal in 8 games wako na 8 clean sheets. Eh? 8 wins, alafu wamescore over 17 goals. What does this tell you about this Arsenal score right now?
We are on form this season. Na hii ndio season yetu.
Eh?
Watu wengi wamesema kuwa this is our season.
Hebu rudi hapo.
Watu wengi wanasema kuwa this is our season.
Na wewe unasemaje?
Na mimi pia nasema kuwa, na nimekuwa nikisema hii ndio season yetu man, ya kubeba vikombe vyote.
Eh. Ya kufanya nini? Vikombe gani?
UEFA, EPL, Carabao na FA.
Eh. Eh. Eh.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya.